Sheria ya uchaguzi maboresho yake nadhani ni yale yale, manake tukisema umeeleza nini manake alioboreshwa, labda tungezungumzia kwenye upande wa tume, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo tunaona mambo ambayo yamekosekana. Kwa mfano ukitazama kifungu cha 7(2) ambacho kinazungumzia sifa ya wajumbe wa tume, hakijazungumzia wala hakijaainisha sifa ya walau ya ujana, wale sifa ya wajumbe wa tume wale top. Maanake wajumbe wa tume ni tunaongelea ile secretariat, viongozi wale ambao watumishi wa tume ambao tunadhani sisi vijana kuwepo na vijana, wakilishi wa vijana ndio tunaona inclusions, lakini walau kuna masuala mengine ya vijana ambayo yanaweza kusemewa kwa kuwepo tu na kijana. Kwa mfano wakati wa uchaguzi, unajua kundi kubwa ni la vijana. Wakati wa uchaguzi kuna elimu za mpiga kura, elimu za uraia, na wanakuja kutoa elimu ni makundi kutoka NGO, asasi za vijana. Kuna kuwepo na changamoto nyingi za kupata zile nafasi za kuweza kutoa elimu, na vijana wengi wanajiandikisha lakini wanashindwa kuingia kwenye ballot kupiga kura. Sasa tulitamani kuwepo na kifungu hicho cha ujumuishaji kwa wale wajumbe wa tume. Lakini ukitazama kamati ya usaili ambayo imetajwa kwenye kifungu cha 9 cha sheria ya tume ya uchaguzi hakijazungumza wazi. Yaani ile kamati ya usaili imetaja itakuwepo na jaji mkuu wa jamhuri, jaji mkuu wa Zanzibar, kutakuwepo na mjumbe mmoja atakayetolewa na rais. Kwa umetaja watu watano pale na mkurugenzi. Lakini tunajiuliza mkurugenzi manake ile ni kamati ya usaili, mkurugenzi ni mtendaji mkuu wa tume. Yani ule uhuru wa kamati ya usaili utakuwaje? Lakini kwa nini kusiwe na wakilishi wa vijana? Kwa hiyo tulitamani kwenye sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye kifungu hicho walau kiweze kuboreshwa, kuweze kuwa na inclusion ya uwakilishi wa vijana kwenye kamati ya usaili ambayo itafanya usaili ya wajumbe wale watano watakaopelekwa kwa rais kwa ajili ya uteuzi, lakini kuwepo na ile wajumbe wa tume ya uchaguzi, kuwepo na kundi la vijana. Lakini tuliona kipengele kingine ambacho tumekiona kwenye sheria hii ya uchaguzi. Mkurugenzi wa tume ametajwa kwenye kifungu cha 18(2), ametajwa kwamba lazima atoke awe mtumishi mwandamizi wa umma. Sisi vijana wachambuzi tulitazama kwamba ilo sharti la kuweka mkurugenzi kuwa mwandamizi wa utumishi wa umma itanyima fursa za vijana ambao wana uwezo, wanatoka sekta binafsi, kwa sababu mkurugenzi ni mtendaji. Tunachohitaji ni mtu ambaye ana uzoefu wa masuala ya uchaguzi. Kuna watu ambao wana uzoefu kutoka sekta binafsi, kutoka mashirika mengine. Maanake ukimweka moja kwa moja mtumishi mwandamizi wa umma, ukumbuke mtumishi mwandamizi ni ngazi ya uteuzi wa rais pia.
Ya uteuzi wa rais ya.
Kwa hiyo ule uhuru pia unakosekana, kwa sababu waandamizi mara nyingi wanakuwa ni watumishi wa muda mrefu ambao wameshakosa sifa ujana. Kwa hiyo tunadhani kungeboreshwa walau kile kifungu kikatoa uhuru kwamba sifa mkurugenzi wa tume anaweza kutoka hata kwenye sekta binafsi, na wakajitokeza vijana ambao wana uwezo, ambao wametumikia mashirika, ambao wana uwezo kuongoza tume, ingeweza kusaidia sisi na ule uchechemuzi ambao tunafanya tuone ushiriki mpana wa vijana. Lakini tuliona sehemu nyingine watendaji wa tume kwenye nafasi za kutoa ajira, sheria ya tume ya uchaguzi haijaweka wazi kwamba zile ajira za kwa mfano wasimamizi wa uchaguzi ule uwazi upoje, watapatikanaje, kwa mfano elimu ya mpiga kura wale wanaokuja kuomba, ule uwazi upoje, waangalizi, haijaweka hicho kifungu. Tulitamani kuwepo na kifungu ambacho kinaonyesha kwamba watumishi wa tume, utoaji wa ajira kutakuwepo na hii, watapatikana katika mchakato huu, labda elimu ya mpiga kura itafanya kwa vile vitu vyote vimefungwa, havijawekwa katika sheria. Kwa hiyo tunadhani sisi vijana wachambuzi ambao tuliona kuwepo na nyongeza ya kuonyesha transparency katika hilo eneo.
Na sasa kwenye kulitazama hilo, ukiangalia kuna jambo ambalo umegusia hapo. Mfano, mnataka vijana wawepo kwenye tume ambayo itahusika kwenda kufanya assessment ya usajili.
Hamuoni kama inawezekana wakati mwingine labda ikatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba kwa sababu wanaenda kufanyiwa usaili hapa, kumbuka ni maafisa ambao watakwenda kuisimamia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Madai makubwa ambayo vyama vya siasa na wadau wengi na hasa vijana yapo kuona namna gani vijana wanapata haki sawa na kutengenezewa mazingira mazuri kwenye nafasi ya vyombo vya maamuzi, aidha nafasi za uongozi wa vijiji huko, kwa maana kwenye chaguzi mbalimbali, serikali za mitaa ama uchaguzi mkuu. Madai yenu ya msingi sasa ni yapi? Ni kwenye hizi nafasi ambazo kimsingi zinaenda kuhusika kwenye vikao vya ndani, ama hata hizi huku sasa mnataka mzipige zote kwa pamoja? Maana yake hapo ni kama watu mtakuwa mnawachangaza. Mnachokitaji ni kipi? Hizi za kwenye usaili za ndani ama hizi za kwenye vyombo vya maamuzi
Kwanza fahamu kwamba sisi vijana wachambuzi tunachohitaji ni kuona uwakilishi mpana wa vijana kwenye kila eneo, na hasa specific kwenye maeneo haya ya uchaguzi, ambayo haya maeneo ya uchaguzi ndio tunaenda kuchagua viongozi, tunaenda kuchagua serikali, na vijana wengi ndio wanaathirika ama wananufaika kama maeneo haya hatutaweza kuyasemea vizuri.
kwenye kila nyanja
Kwa hiyo sisi hatujakuwa na eneo kwamba ni hili eneo tu peke yake, ila tunahitaji maeneo yote, tume ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwepo na uwakilishi wa vijana, kwa sababu ile kamati ya usaili nadhani imetaja wajumbe watano wakiongozwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano.
wakiongozwa na jaji mkuu,
Lakini si dhambi kukawa na uwakilishi wa makundi vijana, hata wanawake wenye ulemavu, si dhambi hata wakitoka TLS, kwa sababu ile kamati inafanya kazi, kisha kufanya kazi tu inajifia yenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho kina exist ni wale viongozi wa tume, wale wajumbe wa tume. Lakini kamati ya usaili kazi yake ikimalizika tu, akisha kabidhi majina kwa rais, ina depart moja kwa moja. Kwa hiyo tuna kwenye mchakato ili tuone ule uhuru sasa na ushiriki uanzie kwenye mchakato wa awali, mchakato wa usaili kwenye ile kamati, tuone kuna sura ya vijana pale. Tuone kuna sura ya makundi ambayo yanawakilisha makundi mengi ambayo ni population kubwa ya nchi hii. Ikitoka pale tuone kwa wale ambao wanaenda kuomba zile nafasi, sheria iweke wazi, isifunge, wapewe uhuru wasiwe na sifa hizi, kuwe na uhuru, mwenye uwezo, mwenye CV ambayo kwa mujibu wa katiba, ambayo ana uzoefu wa kufanya kazi za tume anaweza kuomba, isipokuwa zile nafasi ambazo zimetajwa kikatiba za ujaji. Mchakato wa kwanza wa usaili ukija kwenye uteuzi unakuta kundi la vijana, kuna vijana kwenye kundi ile amepata uteuzi kwenye ile nafasi tano ambayo rais ataenda kupendekeza. Unatoka pale unakuta kwenye ile secretariat ya tume yenyewe unakuta kuna wakilishi kwenye nafasi za ajira, watumishi wa chini kwenye majimbo, watumishi kwenye ngazi za kata, kwa ndio vitu ambavyo tulitamani kuviona. Lakini jambo lingine ambalo sijalitaja kule pia kwenye mahoja zetu, tulipendekeza pia uchaguzi wa siku moja hasa upande wa Zanzibar. Na Zanzibar uchaguzi ni siku mbili. Siku ya kwanza wanafanya uchaguzi ni watu wa tume, maafisa maalumu.
wale maafisa maalum.
Kwa siku ya pili unakuta ni raia wa kawaida. Sasa inakosesha amani na ile hofu, na vijana wanashindwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa sababu wanaona kama vile kuna sasa tunashindwa, tunawakosesha ile haki yao, fursa ya kushiriki kikamilifu katika chaguzi kwa sababu ya hii sheria ya uchaguzi wa siku mbili.